Yombi, unapoamua kuwa na mtu wa kuoa, kuwa na mtu ambaye mnaendana. Sio wewe kiviti unapalamia fuso, utaumia mjomba. Unajiona kabisa wewe hata unywi, alafu unapalamia mtu ambaye anashinda baa 24 hours, eti unategemea amani, utaumia mjomba. Unajijua kabisa wewe mtu atenzi rohoni, unapalamia bia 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 nyama bia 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 nyama bia, kutwa ipo viwanja, eti unategemea utakuwa na furaha kweli mjomba? Kuwa na mtu ambaye at least mnaendana, hata ukiwa mbali kidogo atakuliwaza. Pawa pawa naishiwa pawa. Usiwe tu na mtu eti kwa sababu unataka kuoa. Kuwa na mtu ambaye moyo wako mridhia, hata kuongozana naye barabarani una feel, utaona mtihani kuongozana naye. Sasa wewe pressure za kuoa zinakufanya upalamie mtu yoyote tu. Mwisho wa siku unaanza kuona aibu hata kuongozana naye. Njia nzima ukiulizwa huyo ndio shemeji, unaanza oh, ah, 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 yani ah, ah, ah. Mjomba, huku ni kujitia aibu wewe mwenyewe. Kuwa na saizi yako unayoimudu, ikikupwaya pia itakutesa. Usiwe na mtu unamuona kama baba yako mzazi, hata kuachia ushuzi mbele yake unaogopa. Kuwa na mtu ambaye unakuwa huru kumwachia ushuzi kwenye shuka, alafu mkaishia kucheka wote kwa pamoja. Wengi wanaumia na kuumizwa kwa sababu wanapalamia watu sio saizi yao. Nina imani neema hujatafutiwa, umemtafuta wewe mwenyewe na umehisi ni wa saizi yako, si ndio? Basi ukamheshimu, umjali na mkawe na ndoa njema. Sawa mjomba? Haya.